Je, unamfahamu mwanaume aliyeshinda bahati nasibu ya pesa nyingi akiwa anafanyiwa mahojiano na television ikiwa ni miezi kadhaa imepita baada ya kudhaniwa kuwa amefariki dunia? Dunia ina mambo mengi sana ya kushangaza kiasi kwamba kuna muda vitu vinatokea na kuwaacha watu wakiwa wanakosa majibu ya moja kwa moja, wengine wakiamini katika miujiza, huku wengine wakiamini hayo mambo ya kushangaza yanayotokea ni kiini macho tu na si vinginevyo. Sasa kabla sijakuelezea kisa hiki cha kushangaza kilichotokea mbele ya kamera za waandishi wa habari, naomba nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Kenwukiz Films, bila kusahau kuwasha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoachia filamu mpya. Lakini pia weka komenti yako, like na share pia filamu zetu ili ziwafikie watu wengi zaidi. Inaelezwa mwaka 1998 kuna mwanaume aliyejulikana kwa jina la Bill Morgan akiwa na umri wa miaka 37 kutoka nchini Australia alipata ajali mbaya ya gari kubwa la mizigo alilokuwa analiendesha na kupelekea baki kidogo tu apoteze uhai wake. Kutokana na ajali hiyo, huyu bwana akajikuta amepata matatizo makubwa ya moyo, na baada ya kutumia vidonge vya kutibu matatizo hayo akajikuta anapata allergy. Allergy hiyo ikasababisha apate mshtuko mkubwa wa moyo na kupelekea madaktari wamtangaze kuwa amefariki dunia. Ila cha kushangaza, baada ya dakika 14 na sekunde 38 huyu bwana akawa amepumua tena, kitu kilichowashangaza sana madaktari. Ila hata baada ya kuzinduka akawa kwenye koma kwa takriban siku 12, yani muda wote huo alikuwa anapumua kwa kutumia mashine maalum ya oksijeni. Hali hiyo haikuwapa matumaini yoyote madaktari wale, na hatimaye wakafikia uamuzi wa kuwaomba ndugu zake wasali sala za mwisho na wakubali atolewe ile mashine ya oksijeni ili basi jamaa afe tu, kwa sababu hakuna namna nyingine madaktari wale wangeweza kufanya. Ila ndugu wale wakagoma kufanya vile, na badala yake wakamchukua mgonjwa wao na kumhamishia hospitali nyingine. Kitu cha kushangaza, alipopelekwa kwenye hiyo hospitali nyingine, inaelezwa bwana Bill Morgan akarecover chap na kupona kabisa. Baada ya kupona, inaelezwa jamaa akawa ni mtu mwenye bahati sana katika maisha yake ya kila siku, na siku moja akanunua zile tiketi za kukwaruza za bahati nasibu, na baada ya kukwaruza akajikuta ameshinda gari lenye thamani ya dola za Kimarekani 30,000 ambayo ni sawasawa na pesa ya Kitanzania zaidi ya milioni 77. Kutokana na stori yake, vyombo vingi vya habari vikawa vinampigia simu kumhoji sababu za yeye kuwa mtu mwenye bahati. Ikiwa wiki mbili tu zimepita baada ya kushinda bahati nasibu ya kwanza, chombo cha habari cha 9 News kikaenda kumtembelea kwenye duka alilokuwa anafanyia kazi bwana Bill Morgan na kumfanyia interview, na baada ya kumfanyia interview wakamwambia inabidi warekodi zile B-rolls, yani vile vipande vya kuchanganyia wakati wa editing, na walitaka vipande vile viwe vinamuonyesha jamaa akiigiza kama akiwa anakwangua tiketi yake, kisha aonekane kama ameshinda bahati nasibu. So ikabidi Bill anunue tena tiketi nyingine ya bahati nasibu ili kutengeneza uhalisia. Inaelezwa jamaa akiwa anakwangua ile tiketi huku kamera zikiwa zinamrekodi, akashinda tena dola za Kimarekani 250,000. Na katika kuonyesha reaction yake ya kushinda, wale watu wa media wakajua labda jamaa anaigiza kama alivyokuwa wamemwelekeza, ila kumbe jamaa alikuwa ameshinda kiukweli tena. Baada ya stori ya huyu jamaa kuwekwa mtandaoni, ikasambaa sehemu mbalimbali duniani kote, na watu wakampa jina huyu jamaa kwamba ni mtu mwenye bahati zaidi duniani. Inaelezwa mpaka sasa Bill Morgan anamshukuru Mungu kwa kumpa nafasi ya upendeleo wa kuishi miaka zaidi ya 22 ya ziada, na pia mpaka sasa huwa kila wiki lazima anunue tiketi ya bahati nasibu. Asante kwa kunisikiliza. Je, wewe ni kitu gani kiliwahi kukutokea kwenye maisha yako ambacho kikakufanya ujione ni mtu mwenye bahati zaidi? Niandikie jibu lako hapo kwenye comment section. Until next time, langu jina ni Kenwukiz. Bye bye.